Hello guys, habari zenu, karibuni tena kwenye chaneli yangu ya Vaileth's Kitchen. Siku ya leo tutaenda kujifunza namna ya kupika chapati za kusukuma kwa urahisi kabisa. Kwa mimi nilitumia unga wa ngano kiasi cha nusu, ambapo niliuchekecha kwanza unga wangu ili kuondoa, kuna unga mwingine unakuwepo na uchafu, mwingine unakuwepo na mabonge bonge, kwa unaviondoa kwa staili hiyo ya kuchuja. Kwa kwenye unga wangu nilichanganya vijiko viwili vya sukari, lakini kijiko nilichotumia ni kile kijiko kidogo kabisa. Usije ukatumia kile kijiko kikubwa, sukari itakuwa nyingi zaidi. Kwa hiyo nilichanganya vijiko viwili vya sukari na chumvi nusu kijiko. Baada ya hapo nilichanganya mafuta ambayo ni mafuta ya uvuguvugu kiasi cha vijiko viwili vya chai. Alafu nikaweka maziwa kiasi cha robo kikombe, kachanganya kama hivyo. Maziwa nilitumia maziwa ya baridi, sikutumia maziwa ya uvuguvugu wala ya moto. Kwa nitachanganya kama hivyo. Baada ya hapo nitaanza kuweka maji yangu, ambapo hapa mimi nilitumia maji ya uvuguvugu. Kwenye kuweka maji hakikisha unaweka maji ya kutosha. Usifanye unga uwe mgumu, maana na chapati zako pia zitakuwa ngumu. Hakikisha unaweka unga wako unakuwa laini, pia unaukanda hadi pale utakapolainika vizuri kabisa. Kwa nilikuwa naweka maji kidogo kidogo ili nisizidishe maji kama hivyo unavyoona. Kwa baada ya kuweka maji hivyo, nitaendelea kukanda unga wangu hadi pale ambapo utakapokuwa umelainika. Na unga ukilainika utajua kwenye mikono, hata kama ukishika mikono yako haitobaki na unga unga. Kama hivyo tunaona donge letu la unga liko tayari kabisa na liko vizuri, ni laini. Kwa mimi baada ya kukanda unga wangu nilikatakata hivyo vidonge, ambapo kwenye unga nusu kilo nilitoa vidonge 8, ambapo chapati zake zinakuwa tu ni chapati nene nzuri. Kwa nilianza kwa kukatakata hivyo vidonge donge baada ya kumaliza kukanda unga wangu. Nilivikatakata vidonge 8 kwenye nusu kilo, na ndio ni kipimo ambacho kipo halisi, japo kwa wale wauza chapati wanaweza wakatoa hadi vidonge 10 kwenye nusu kilo. Nusu kilo ya unga wanatoa hata chapati 10, lakini kama ni chapati za kupika tu nyumbani unaweza ukatoa vidonge 8 tu vinatosha. Baada ya hapo nitafunika hayo madonge yangu ya unga kama hivyo kwa kutumia kimfuko cha nylon. Nitafunika kwa muda wa dakika 20 hadi 15. Hiyo inasaidia unga wako uwe laini zaidi. Kwa nilifunika kwa muda wa dakika 20. Baada ya hapo nitaanza kusukuma madonge yangu. Kwenye steji hii watu wengine wanasukuma madonge kwa kutumia mafuta, lakini mimi nimesukuma kwa kutumia unga. Haina madhara wala haiwezi kusababisha chapati yako iwe ngumu. Kisha nitaweka mafuta kwenye hiyo chapati niliyoitengeneza hapo. Nitaweka mafuta kwa kama kijiko kimoja, nitapakaza. Baada ya hapo nitakunja chapati yangu kama hivyo.
Kila stage unayoifanya kwenye upishi wa chapati inasaidia kwenye ubora wa chapati yako. Chapati yako iwe nzuri, kila unachokifanya kinasaidia. Kwa usipite stage yoyote, japo kuna baadhi ya chapati unaweza ukaikanda tu na kuanza kukaanga pasipo kufanya kuipaka mafuta kama hivi, na ikawa nzuri tu na ikawa laini ya. Lakini ukifanya hivi chapati yako inakuwa nzuri zaidi, ni kuongeza tu ubora kwenye chapati zako. Na hapo madonge yetu yote 8 yapo vizuri, yapo tayari kwa ajili ya kusukuma, kwa ajili ya kuanza kuchoma chapati zetu. Nitaanza kwa kuchoma chapati zetu kama hivyo. Mimi ninapochoma chapati ninaanzaga kwa kuchoma kwanza upande mmoja, alafu ninageuza upande wa pili. Na unapochoma chapati hakikisha unachoma kwa moto ambao uko kwenye, yani usiwe moto mwingi, chapati yako haitoiva bali itaungua. Kwa hapo nimegeuza chapati yangu baada ya kuweka kwa mara ya kwanza vile. Baada ya hapo nitanyunyizia mafuta kwa juu, huku upande wa pili unaendelea kuiva taratibu bila mafuta. Kisha nitageuza chapati yangu kama hivyo tunavyoona. Kama unavyoona hivyo chapati yako, yani ukishaweka mafuta ukaigeuza chapati inakuwa kama vile inaumuka fulani. Hapo ni kielelezo moja ambacho kinaweza kuonyeshea kwamba chapati yako ni laini. Kwa nitaweka mafuta na upande wa pili kama hivyo tunavyoona. Nilikuwa mimi chapati zangu nimezichomea kwenye gesi, na jiko la gesi ambalo natumia ni lile ambalo moto unatokea katikati tu. Kwa hiyo chapati yetu ndio maana unaona katikati inaonyesha kuivaiva, lakini pembeni haijaiva. Kama unavyoona hata upande wa pili tulivyogeuza, ipo kama upande wa nyuma kwamba katikati ndio imeanzia kuiva. Kwa hiyo kwa sababu natumia gesi jiko hilo, nitakunja chapati yangu kwa ajili ya kuivisha na sehemu ya pembeni pia. Kwa nitachoma chapati yangu hivyo kwa kwenda na igeuza geuza ili iweze kuiva na sehemu za pembeni. Pia niligeuza upande wa pili nao nikaivisha na pembeni. Ukiangalia tayari chapati yetu iko tayari kwa ajili ya kuliwa. Asanteni kwa kuangalia chaneli yangu hii ya Vaileth's Kitchen. Lakini usisahau kusubscribe kwenye chaneli yangu, usisahau kulike, usisahau kucomment, pia usisahau kushare. Na hizo ndo chapati zetu. Ukiangalia ni chapati ambayo iko laini kabisa na iko vizuri kabisa. Ni chapati ambayo iko vizuri vizuri, hata kama wewe ni kibogoyo unaweza ukaitafuna na ikatafunika. Asanteni, usisahau kuangalia video zangu zingine. Asante.